Okay. Sasa kwanza, good job, nice job, great job, cool job, fantastic job. Senior Officer Kelvin Mark Champe. So, what's the way forward for this mzee ameokolewa? Mimi nilijua huyu jamaa alikufa kitambo. Mungu naye ni nani? Nilisema huyu jamaa ni wai, ako wai. Nilisema vizuri ako wai. Guy. So, mimi najiuliza, what's the way forward for this man? Kwa sababu mama kama huyu jamaa hawezi kana eh. That guy haezi ishi na huyo mwanamke tena. Haezi ishi. Nisikize vizuri bwana. Not kuokoa tu. Not kuokoa tu mtu. Senior and Mark. Si kuokoa tu mtu. What's the way forward? We must think that thing immediately. We have to think immediately and help this innocent man. Mtu kama hata wanakunywa pombe ni bwanako. Mtu kama hata sijui huyu ni kabila gani. Usitangulie kuua mtu kwa sababu ako na mali ili hizo mali ubaki na ukule na malaya walaya wazako. Kuua yani I mean, hata kama mtu anakunywa pombe hakuna haja umuue. Kaa tu na huyu ni bwanako. Ni bwanako huyu alikupenda kuoa, ndio maana uko na hizo mali. So mimi my question, unaona huyu mama ati anachungulia hivi na chini na nyuma na chini na mbali hivi. Alikuwa nadhani huyu jamaa amekufa. I like this mzee. I like huyu mzee. I cannot judge him. Si sio muuaji. Makosa alifanya angemweka kwa hata angekuwa anamletea chakula. Kama angekuwa mtu mzuri. What's the way forward for this man? Umefanya kazi vizuri, mmeokoa huyu jamaa. Sasa mimi niko hapa nafanyaga tu, nafanya kitu inaitwa analysis na idea how to do something or how something is going to happen. So hapa my question, my fans, nyinyi pia mtaniambia.
Wan Nyasaye mwalamo ok walam dhano.
Kazi mnafanya kazi nzuri, vile vile mliokoa Jeremia, lakini walimkuja hadi kwa kanisa. Hapo siwezi kukulaumu nyinyi. Lakini my question is, umeokoa huyu jamaa. What the way forward for this guy's life? What the way forward? This guy, huyu mama anafaa fungwe maisha. Ama huyu mama unajua hata akiwachiliwa tuseme huyu jamaa amekuwa sawa na huyu mama bado yuko hapo. Unajua, do you know what will happen? Huyu mama atatumia huyu jamaa wa gaidi amuue kabisa. Huyu mzee ambaye alipewa huyu jamaa enda muue, nimempongeza. Alifanya kazi nzuri hata kama hakuwa na akili zingine ya kumpeleka mahali pazuri, lakini amefanya kazi nzuri, hajaua huyo jamaa. Mimi hapo siwezi mlaumu. Na mlaumu tu kwa ile upande amemweka pana hapo pia alimweka juu alikuwa anadai pesa yake. 3 million. It's a lot of money. Nadhani hiyo ndio maana alisema wacha nimweke tu hapa. So mimi kitu naweza sema hapa, Senior Dave and Mark, find a solution of how we are going to help this man. Do you know? Do you hear? Huyu mama akiachiliwa, maisha ya huyu jamaa atakuwa hatarini. Maisha ya bwanake atakuwa hatarini. Huyu mama ako na kesi mingi sana ya kujibu. Sijui mama anafaa apelekwe wapi. Watu kama wanataka dangulo. Unaona anasimama na nyuma hivi, anaangalia hivi, anaangalia hivi. Unajua amestuka sana venye huyu jamaa amekuwa ako hai. Amestuka sana. Sasa wewe mzee, mimi kama mimi ni wewe, the best idea you should do ukipona, uza shamba zako zote, zote, zote. Uza sasa kila kitu yako yote. Huyu mama usikae na huyu mama tena. I'm giving you a warning. Don't stay with that woman. Don't stay with that woman. Let me appoint you with all my fingers. Ninake nikikuappoint hivi, hizi tatu bado ina disappoint. Hizi tatu bado ina disappoint, sitaki. Lakini wewe, don't stay with that woman again. Uza shamba yako, uza nyumba yako, hama hapo, uza shamba yote.
Ama hapo utoke uende nchi mbali ama kaunti mbali ununue shamba huku kae huku uoe bibi mwingine. Na bibi wasichana ni wale wale. Sasa mimi nitafanya aje? Lakini mimi kitu na watu si wale wale bana, wasichana wengine wako tofauti. Uza shamba yako, kila kitu yako, uende ununue shamba mahali ujenge, utoke hapo, wacha huyo mama kabisa. Wacha mwache kabisa. That's the only thing I can tell you. Otherwise, let's meet to the next episode for more clarification.